Sema kwamba mnajenga jengo, sawa, mmejenga jengo linabomoka, hamna vifaa vya kunani.
Linataka kubomoka, tunaomba msaada, maanake liko.
Ni kama sinema hivi, lakini ni kweli imetokea. Hii ni katika kijiji cha Mkongo, wilaya Namtumbo, mkoani Ruvuma. Viongozi wa halmashauri hiyo pamoja na wa chama kikuu cha ushirika cha SONAMCU walipofika kijijini hapo kwa lengo la kuleta vifaa vya viwandani kukamilisha ujenzi wa darasa katika shule ya msingi Litete ambalo awali waliambiwa limekamilika likisubiri vifaa hivyo, lakini wanakutana na msingi.
Wananchi wa Litete, katika siku hii ya leo mmeniangusha sana. Nyinyi ni waongo, hamko sahihi, kwa sababu uongo huu sio kwamba ni kijiji hiki, ndani ya kijiji hiki miradi yenu yote miwili kwa mkuu wa mkoa mmeongea maneno ambayo si sahihi, kwa sababu hata kule ujenzi wa hostel mlisema mmeshajenga, kwamba hostel imeshajengwa inasubiri vifaa vya viwandani, lakini nimeenda pale kwenye hostel nimekuta msingi. Nakuja tena hapa mlimwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa pale tumeshajenga, tumekosa vifaa vya viwandani, na kwenda pale kwenye jengo nakuta msingi. Sasa ni vizuri unapokuja viongozi kwenye maeneo yenu mwe mnasema ukweli kwa kitu ambacho kipo, kwa sababu ndani ya wilaya ya Namtumbo nina majengo mengi ambayo yako hatua ya boma limekamilika na hatujapeleka vifaa vya viwandani, lakini tukaona kwa sababu siku tumepima na mheshimiwa mkuu wa mkoa na nyinyi mmemueleza pale mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukasema hapana, lazima tuanze kutekeleza kule ambako mheshimiwa mkoa ametuelekeza tufanye kwa uharaka. Kumbe tunakuja hapa tunakuta na msingi.
Kufuatia hali hiyo, hapa katibu tawala wa wilaya ya Namtumbo Aren Nchimbi akatoa siku 30 kwa viongozi wa kijiji hicho kuhakikisha wanamaliza ujenzi.
Ilibidi hizi bati niondoke nazo, lakini hizi bati sitaondoka nazo, nitaziacha, lakini nitaziacha kwa masharti, na haya masharti nitakayotoa yataondoka na watu endapo kama watafikia malengo. La kwanza kabisa, jengo lile pale kufikia hiyo tarehe 30 mwezi huu wa 8 leo limekamilika boma. Tarehe 30 mwezi huu lio limekamilika. Kwa hiyo namwagiza mtendaji wa kata na viongozi wengine wote waliopo hapa pamoja na nyinyi wananchi mko hapa, msipokamilisha na kuja kuchukua mabati. Na kule kwenye hosteli kule kufikia tarehe 30 hiyo ya mwezi huu lile boma lio limekamilika. Boma limekamilika, linasubiri vifaa vya viwandani. Kwa hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 9 nitakuja kukagua hapa na kule kuona je, boma limeshakamilika.
Juma Mwanga, meneja wa chama kikuu cha ushirika cha SONAMCU, amesema amesikitishwa na tukio hilo kwa kuwa nia yao ilikuwa ni kusaidia kukamilisha ujenzi wa darasa hilo.
Imenisikitisha sana kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bi Christina Mdeme alipita katika baadhi ya maeneo ya Mkongo Gulioni na wananchi walilalamika kwamba wametengeneza majengo ambayo kimsingi yanatakiwa serikali ije kusupport, na sisi kama wadau wa mkoa huu kwa kupitia ushirika tukasema tuchukue sehemu hii tukamuunge mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu. Tuamue kupeleka mabati pamoja na simenti, lakini kilichotusikitisha zaidi tunafika katika maeneo haya wananchi kumbe wametuongopea, majengo bado hayajakamilika.
Hawa watoto wanaonyesha wana ari ya kusoma, lakini hatuwatendee nini? Hatuwatendee haki. Wanasomea darasa lile, kuna watoto 204 hapa. Watoto 200 na ngapi? Sisi wazazi hatuwatendee haki ya watoto. Na haki ya kwanza ya msingi ya mtoto kumpa nini? Elimu. Mimi nyinyi wazee wangu siwezi kusema mengi, lakini anachosema katibu tawala wa wilaya nadhani mmekielewa kama wazee wazima.
Hapa Ruvuma TV ikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wakazi wa Litete ambao wanasema walidanganya taarifa za ujenzi huo ili waweze kupata msaada mapema.
Kubwa sisi kama wananchi tulikuwa tu tuna hamu. Kwanza hatujawahi kutembelewa na kiongozi mkubwa kama mkuu wa mkoa, hususani katika mtaa wetu wa Litete. Na matatizo haya ni ya muda mrefu. Pia hata mkiangalia majengo, kuna baadhi ya jengo hapa tayari tumeshalijenga na tumeshalipaua, lakini ukiangalia kuna mwendelezo ambao ulitakiwa ufanyike, hakijafanyika kitu chochote kile mpaka kufikia muda huu. Sasa tulivyoona tumejiona na kiongozi mkubwa kama mkuu wa mkoa, tukaona sasa ngoja sasa sisi kilio chetu cha muda mrefu tumwambie mkuu wa mkoa.
Jina naitwa Ramadhani Abdalla Chale, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mkongo Gulioni. Mimi naamini kabla ya muda ambao umetamkwa na Mheshimiwa Katibu Tawala tutakuwa tumeumaliza, lakini changamoto iliyojitokeza ni namna tu Kwa siku za nyuma uhamasishaji ulikuwa mdogo, ndio si kwamba wananchi hawana uwezo kufanya kazi, bali uhamasishaji ulikuwa mdogo.
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi, usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment.